Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Hamisi Masudi, ni mkurugenzi wa hii taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation inayojishughulisha na utoaji wa huduma za misaada ya kisheria na utetezi wa haki za watoto, wazee, wanawake na walemavu, yani misingi yote ya haki za kibinadamu. Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kama taasisi leo tumeamua kuwaita hapa tukiwa tuna lengo moja kupitia siku ya leo ambayo tunaazimisha misingi ya baba wa taifa toka kufariki kwake, juu ya fikra zake, maono yake, hususan katika kulijenga taifa katika misingi yote ya maadili ya Muafrika, maadili ya Mtanzania. Kwa kipindi hiki kidogo kumekuwa kuna ukiukwaji mkubwa sana wa maadili, na ukiukwaji umekuwa ukifanywa sana na watu ambao wapo katika tasnia mbalimbali, ikiwemo hizi tasnia za sanaa. Yaani kwamba tunaweza tukasema ni wasanii ambao wao watakiwa ni kioo cha jamii, watumike katika kuelimisha umma, kuelimisha na kusihi yale yaliyo mema na kutangaza utamaduni wetu halisi. Lakini cha ajabu, tunastaajabu sana sasa, imekuwa mitandao ya kijamii imekuwa ikitumika ndivyo sivyo, sio katika kuhamasisha, kusihi, si katika yale malengo ya kuelimisha, kwamba hakuna ubishi. Rekodi za nyinyi waandishi ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii zinaonyesha wazi, ikiwemo tuna kesi kadhaa, ikiwemo kesi ya msanii mmoja hivi alitumika kwa jina la Ambaruti. Tumeona ile kesi ilifika mpaka shauri ikafikishwa katika vyombo vya sheria. Kumekuwa na matukio akitumiwa baadhi ya wasanii kama akina Wema na wengineo, na hili la juzi la huyu msanii ambayo pia nalo limeleta mkanganyiko kwa hizi picha za faragha sasa zimekuwa zikiwa wazi katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho sisi kama taasisi tunalani vikali mno. Moja, sio utamaduni wetu. Mbili, tunaharibu jamii, tunaharibu vizazi, kwa sababu sasa hivi teknolojia imesambaa. Hizi simu zinakuwa zinatumiwa na dada zetu mbalimbali, hata tufika katika level ya chuo, wengine na miaka 26, miaka 28, lakini bado ule uwezo wa kifikra kujitambua bado umekuwa uko chini sana. Sasa unapokuja vitu kama hivyo ambavyo ni kinyume na tamaduni zetu, tunatengeneza taifa ambalo sio salama. Sasa nini kifanyike? Tunaomba tuishauri serikali kiujumla, kila wilaya, kila mikoa, nadhani kuna kamati za ulinzi na usalama za wilaya, kuna kamati za ulinzi na usalama za mikoa mpaka taifa. Sasa katika vikao vyao, hebu wajaribu kukaa hizi kamati, kwa sababu hili ni jambo ambalo linagusa maslahi mapana sana ya taifa, sio wilaya tu, maslahi mapana sana ya taifa, kwa sababu maadili yakiharibika ndio tuna taifa limeharibika. Wakae katika vikao vyao, kwa sababu kunakuwa kuna wataalamu mbalimbali katika vikao vya ulinzi na usalama, katika vikao vya ulinzi na usalama waweke maazimio ya pamoja, namna gani sasa tunaweza tukashughulika na wachafuzi na waharibifu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kinyume na utaratibu wa sheria kama unavyoelekeza. Tunatambua kuna legal battle na administrative battle. Muda mwingine itabidi kelele zetu sisi wataalamu, hebu tuachie watawala pia wajaribu kunyoosha nchi, kwa sababu tunaona sasa hivi vitu vinakwenda sio sawa sawa. Kuna watu watasema ukiingia watakwambia haki za binadamu. Sasa tunajiuliza, je, kweli haki za binadamu ni pamoja na kumdhalilisha mtu? Baadhi ya watu wakemei. Tasnia ya sanaa inaharibika, maadili hayapo. Sisi kama taifa, sisi kama taasisi mbalimbali ambao ni wadau wa serikali, kwa nini na sisi tusiandae utaratibu wa kulaani, kukemea na kuchukua hatua? Tumekuwa tukijishughulisha na vitu vidogo sana, mambo makubwa kama haya ambayo yana maslahi kwa taifa inakuwa ni tabu. Kwa naomba kamati za ulinzi na usalama mbalimbali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, tujitoe kwa dhati, tukae kwenye vikao mbalimbali vya kitaalamu, Tuweze kutengeneza maazimio namna gani tudili na watu wenye nia ovu ambao wanataka kutuharibia kizazi, wanataka kutengeneza taifa lisilokuwa na misingi salama, taifa lisilokuwa lina maadili. Sasa hivi lugha za matusi imekuwa ni lugha za kawaida. Video kama hizo chafu za kingono zimekuwa ni kawaida. Sasa tunafika wapi? Tunakwenda wapi? Nguo ambazo sio tamaduni zetu sisi kama Waafrika na Watanzania imekuwa ni kawaida. Kwa hapa lazima kitu kitengenezwe ili tuweze kujenga taifa lenye maadili salama. Watu kama hawa, kwa mfano, tunaangalia taratibu za sheria zinasemaje? Unaangalia sheria ile, unamkamata, unafanya investigation, unampeleka mahakamani, labda anapigwa faini na nini. Sasa mwingine akifanywa hivyo, cha msingi anajua kwamba kama kosa anasoma ile kosa lina faini ili na nini, akibahatika kuweza kujitetea akipigwa faini, lakini vyombo vya habari vimesharusha, yeye anachukulia kama kwa lugha sasa hivi inasema ni kiki, kwamba yeye anasema sijapoteza, ila sasa unatengeneza jina, unatengeneza umaarufu kwa rekodi mbaya. Kupitia siku ya leo ambayo tunamkumbuka baba wa taifa, ambao Watanzania wote kiujumla tunaomboleza na tunakumbuka kwa yale mema na fikra alizokuwa akitaka kuijenga taifa katika misingi ya kimaadili, misingi ya kujenga nchi ambayo itaondokana na rushwa, itaondokana na unyanyasaji wowote ule, huo unyanyasaji wa kingono. Tutakaa, tutaheshimu utamaduni wetu halisi na kulinda tamaduni zetu. Kupitia siku ya leo, naomba nitoe ujumbe huu na kushauri ni kwamba tasnia mbalimbali sote tuna wajibu wa kulinda maadili. Tusitumie tasnia zetu, majina yetu katika kuharibu maadili mema ya taifa letu toka kuasisiwa na waasisi wa taifa letu, akiwemo baba wa taifa pamoja na ndugu na ndugu Abedi Amani Karume ambao sasa wako mbele za haki. Hii misingi tuweze kuweka. Serikali na sisi wadau tuchukue hatua, tutengeneze maazimio ya kitaalamu. Sasa tunaona watu hawa hawataki kunyooka, tutumie namna nyingine ya kuweza kudili nao ili tuweze kwa mustakabali mpana, kwa maslahi mapana ya taifa letu. Huo ndio ujumbe wangu, naomba ufikishwe kwa umma kwamba tunalani na tunakemea matukio kama haya yanakwenda kubomoa taifa letu la Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.